Kwa Allah aliposema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hakika hii ndio njia yangu ambayo imenyoka. Njia gani? Eh? Njia ya Uislamu. Uislamu upi? Hapa ndio kuna tafsiri sasa. Wa anna hadha sirati mustaqim, hakika hii ndio njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuateni. Hii njia kweli ni Uislamu upi? Uislamu ule aliosema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikameni kwa kamba yako. Uislamu wa kushikamana na Qur'ani na Sunna ndio uliokusudiwa hapa, ndio njia. Njia iliyokusudiwa hapa ni kushikamana na Qur'ani na Sunna. Hii ndio njia ala fahmi salafi salih, as-salafi salih. Hii ndio njia. Wa anna hadha sirati, na hii ndio njia yangu. Njia yenyewe ni al-i'tisamu bihablillah wa huwa at-tamassuku bilkitabi was-sunnah. Hii ndio njia. Fattabi'u, sasa fuateni njia hii ya kushikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wala tattabi'u subula, na wala msifuate vijinjia vingine vya pembeni. Wala tafarraqu, ndio hiyo wala tafarraqu, wala tattabi'u subul. Idhan at-tafarruq, kufarikiana inaingia ndani yake ittiba'u subul. Kufarikiana ndani yake inaingia kufuata vijinjia njia vya pembeni. Na vijinjia ni vipi? Hivyo vijinjia vya pembeni nini? Sio hizi njia za umu. Nilikuwa namwambia Sheikh Abu Huzaima hapa, Sheikh Siminda, kwamba unajua huku kusini huku kuna njia nyingi nyingi. Yaani njia ziko nyingi, mara kutoka hapo sio unatokea Nanganga, sio kutoka hapo unatokea wapi? Yaani njia nyingi nyingi. Yaani unaweza ukakimbiza ukakimbia tukaingia uchochoro hivyo hata usikuone. Sehemu zingine njia ni moja tu, hakuna namna. Lakini huku njia ziko nyingi nyingi. Sio vijinjia hivyo bwana za kutokea Nanganga, za kutokea sijui wapi, Nakapanya huko, Nakapanya wapi? Nakapanya ni karibu? Mbali? Jirani. Sawa, majina yenu haya. Na Jilinji. Sio njia hizo bwana. Asubulu hapa ni makundi ya bid'a. Firaqul bid'a, makundi ya bid'a. Hii ndio subulu iliyokusudiwa. Wala tattabi'u subul, msifuate vijinjia, yani turuqal bid'a, yani firaq wal jamaat, makundi na mapote ambayo yamepotea. Miongoni mwa mapote hayo tunavyojua Shia, Khawarij, na Khawarij na matawi yao. Kuna Ikhwanu Muslimun, kuna Daesh, kuna Boko Haram, wote hao wengi katika Khawarij. Masufia hawa kwa turuku zao zote, kuna Al-Qadiria, Naqshbandia, Shadhilia, yote hii ndio subulu hizi. Qadiania, Ashaira hao, Ashaira sasa Sufia wote Ashaira sasa hivi wote Ashaira, Mu'tazila, Jahmia, Maturudia wa hakadha. Idhan wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kwa kufuata haya makundi yaliyopotea ndiko kufarikiana kunakotutoa katika kushikamana kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo hii utakuta Waislamu wamegawanyika, huyu yuko kundi hili, huyu yuko kundi hili, huyu yuko kundi hili, huyu yuko pote hili. Sababu ni kuacha kufuata njia aliyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba anna hadha sirati mustaqim, na hakika hii ndio njia yangu iliyonyoka, ifuateni. Njia yenyewe ni ipi? Ni ile al-i'tisamu wa'tasimu bihablillahi jamia. Njia yenyewe ni ile, ni kule kushikamana na Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa Mtume na masahaba wake. Hii ndiyo njia. Tulipoiacha njia hii, au watu walipoacha njia hii wakaanzisha vikundi vyao ambavyo vinafuata matamanio ya nafsi zao, hapo ndipo Tulipofarikiana. Mtu atasema sasa shekhe, kwani haya makundi na si wao wanaswali na sisi tunaswali, wanasema la ilaha illa Allah na sisi tunasema la ilaha illa Allah. Aha. Sasa wamepotea wapi? Usidhani kupotea maana yake lazima ule mtu usifanane naye chochote. Usidhani huko ndio kupotea tu. Ah, huko sio kupotea bwana. Mtu anaweza kapotea kwa jambo moja tu akilikhalifu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika akida. Akikhalifu moja katika akida kapotea. Na ndio maana Ibilisu laini, kuna mambo tunafikia, si kuna jambo tumeafikiana nalo Ibilisi. Ibilisi kuna jambo tumeafikiana naye, mnalijua. Lakini mbona si mwenzetu? Au nyie Ibilisi mwenzenu? Ibilisi si mwenzetu. Lakini kuna jambo tumeafikiana naye, mnalijua? Ibilisi amekiri kuwepo Allah. Qala rabbi anzirni ish ila yaumi yub'athun. Allah nipe muda nicheleweshe mimi mpaka siku ya kufufuliwa, siku ya mwisho. Hapa amekiri kwamba Allah yupo. Alisa kadhalika amekiri kwamba Mola yupo. Ibilisi amekiri kuwepo Allah, lakini mulhiduna, watu wasiokuwa na dini wa magharibi leo hii, mulhiduna hawakiri kuwepo kitu kinachoitwa kwenye Kiswahili cha Mungu. Mungu hasema hakuna Mungu, wala hakuna kufa wala kufufuliwa, wala hakuna pepo wala moto wala moto. Kwa hiyo Ibilisi tumeshirikiana kwenye hilo. Wakristo, Mayahudi tumeshirikiana kwenye kuwepo Allah. Wanaamini kwamba Mungu yupo, wanaamini kwamba kuna kufufuliwa, wanaamini kwamba kuna kufa na kufufuliwa na kuna pepo, wanaamini Wakristo. Tumeshirikiana nao kwenye hili, kwenye kuamini. Je, ni wenzetu? Si wenzetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamemkufuru Allah baada ya kusema waungu ish inna Allah thalithu thalatha, waungu ni watatu. Kabla ya kuangalia mengine, hilo peke yake linatosha kuingiza katika ukafiri. Wa hakadha Waislamu, Mashia mtukana Abu Bakar na Umar inatosha kuwa si wenzetu, hata kama anasema la ilaha illa Allah. Asufia wanaabudu mashekhe na makaburi, wanaabudu mawali, wanaabudu makaburi, wanaabudu maiti, wanaabudu, wanawaomba maiti kwenye makaburi na kufanya ghulu. Asufia inatosha kuwa hao sio wamepotea, yani katika albid'a, sio wenzetu. Yakfi hadha, unataka nini? Hata kama anasema la ilaha illallah, hata kama anaswali msikitini, la yanfa. Makhawarij wanakufurisha Uislamu na kuwaua wasiokuwa na hatia, inatosha kuwa si wenzetu, na kuhalalisha damu za Waislamu na damu zisizokuwa na hatia katika wasiokuwa Waislamu, maahadina na wengine, inatosha kuwa si wenzetu. Hata kama anasema la ilaha illallah, hata kama atakuwa na ndevu mpaka zinabuza mpaka chini, hata kama atakuwa na kanzu nisfu sak, maadamu anakufurisha Waislamu na kuhamasisha katika kutoka katika utawala na kufanya uasi, huyo si mwenzetu. Bidaa hii pekee yake ya ukhawariji inamtosha kuwa si mwenzetu, hata kama atakuwa na ndevu zinavutika vipi. Yakfi. Kwa hiyo habari ya kusema kwamba ni wenzetu, kuna tofauti ipo. Ukizusha jambo katika dini, katika misingi ya dini na manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, basi wewe unakuwa umekhalifu na unakuwa umeleta tafarruq. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tuelewe hii aya vizuri. At-tafarruq ni kufanya maasi na bid'a na shirki, hiyo ndio tafarruq, na kujigawa katika makundi ya bid'a na kuingia katika makundi ya bid'a, hiyo ndio tafarruq. Al-i'tisam ni kufanya ya kheri, ni kumcha Allah, kufanya sunna na kuacha bid'a, kufanya tauhid na kuacha shirki. Hiyo ndio al-i'tisam, hiyo ndio al-i'tisam. Kinyume chake ni tafarruq. Na vyovyote itakavyofanya ni mtakavyokuwa watu, misikiti iungane, ifanye nini, Waislamu tuwe na nguvu. Misikiti haya, Waislamu hawezi kuwa na nguvu katika maasi abadan. Wewe na nguvu kuwa namshirikisha Allah, hawezi kuwa na nguvu. Nguvu si ya kukutana mili shekhe. Sasa mkutana mili hebu kwa wingi, mmekutana sehemu moja, mnafanya kwani mnabeba vyuma? Mnafanya nini sasa? Kwa hiyo nguvu ya kubeba vyuma?
Quwwatu imania, namba moja ni alquwa alimania, nguvu ya kiimani ambayo itapelekea kupewa taufiki na baraka na Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yenu mtayafanya kwa nguvu. Mtakuwa na uwezo wa kujenga vitu vingi, mtakuwa na mali, mtakuwa na moyo wa kujitolea kwa wingi, mtasoma, mtapata ilmu. Hiyo ndio iza inapokuja. Hizo sio eti kwamba mpata manguvu, labda mko wengi ni manguvu. Sasa mnafanya nini? Kwa mmekutana misikiti yote ya Kitangali hapo. Mmeacha haya, mmeacha tofauti zenu haya. Haya, mmekutana hapo nje. Tumekutana hatuna tofauti, kisha hapo mnafanya nini sasa? Kisha tumekutana, tuna nguvu, tuna nguvu. Ndio nini sasa? Ndio mtafanya nini sasa? Ndio nguvu hiyo. Kwani nguvu ya mili? Nguvu ya imani inapewa baraka na Allah, mnaweza kufanya vitu vingi, mnabarikiwa, mnapata mali nyingi ya halali, mnajitolea, mnajenga misikiti mizuri ya kisasa, mnaweka madrasa, mnasomesha watoto wanapata ilmu. Nguvu hiyo, sikiliza nguvu, yani nguvu sidhani miguvu, nguvu unapata ilmu. Dunia ya leo nguvu sio nguvu ya miili, nguvu ya ilmu, nguvu ya imani, nguvu ya haiba, kwamba ukimwangalia mtu mwenyewe anakuogopa. Hiyo ndio nguvu, hujamfanya chochote lakini mwenyewe anakuheshimu. Haiba hiyo. Hiyo ndio na maswahaba walikuwa na haiba. Ukisikia Uislamu wanakuja wenyewe na watu makufara, ukisikia Uislamu wanakuja wenyewe wanaheshimu haiba. Hiyo ndio nguvu, na nguvu ya ilmu na nguvu ya juhudi ya kutoa mali, kujitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio nguvu. Sasa hebu wana miji nguvu wafanye sasa? Ni nguvu ya mwili. Haya, nyanyua ni vyuma sasa. Tuone kama hiyo kunyanyua vyuma kwenu kutawasaidia nini. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kitangali, mimi nasaha zangu za mwisho, tushikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa misingi hii tuliyozungumza. Na jambo kubwa kabisa la msingi ili haya yote yatimie, tusome. Tusome. Na kusoma, tunavyosema tusome, ndugu zangu wana Kitangali, si lazima sote tuwe mashehe, hiyo lazima ieleweke. La, si lazima sote tuwepo hapa siku zote, asubuhi, jioni, masaa yote. Si lazima. Katika kusoma lazima watu wapatikane wa sampuli mbili. Lazima kupatikane watu ambao wanasoma kwa ajili ya kuchukua majukumu ya kuendesha dini, kuwa maimamu, kuwa makhatibu, kufundisha. Lazima watu hao wapatikane ambao kazi yao ndio hiyo, na watu hawa wanasaidiwa na jamii, wawezeshwe. Hiyo namba moja. Namba mbili, Waislamu wote waliobaki hawa lazima wajue mambo yao ya msingi katika misingi ya dini, wajue yale mambo muhimu ya dini. Ukiswali unaswali vipi? Ukifunga unafunga vipi? Una biashara yako unaendeshaje? Haya mambo lazima uyajue. Lile jambo ambalo unatekeleza katika maisha yako ujue. Sasa utajuaje kama huwezi kuja kusoma kitabu kwa shekhe? Basi angalau kumuuliza shekhe maswali, angalau kuhudhuria japo kwa wiki mara moja au siku mbili. Kuhudhuria, mimi nitahudhuria kwa shekhe kwa wiki siku mbili, nihudhurie angalau nisikilize, nipate mawili matatu. Ukishindwa yote, basi tena udhuru mkubwa tunakupa, basi sikiliza durusu ambazo zinaenezwa na mashehe maduati wa kisalafi. Kwa mtindo huo utaongoka na utapata faida. Lakini inapendeza zaidi mkihudhuria darasani japo kwa wiki mara mbili, kama huwezi kila siku. Na ukija si lazima ujue kusoma kitabu Sheikh Abu Huzaima, si lazima kila mtu ajue kusoma. Kuna watu wengine utu uzima hawezi hata kusoma. Basi wewe kaa sikiliza. Hata kama watu wanasoma kitabu, wewe sikiliza zile tafsiri. Sheikh anatoa tafsiri kwa Kiswahili. Wewe lazima utapata faida. Kama kuna mengine atakupita, basi robo yako utapata faida. Kama unakaa kila siku, wewe mwenyewe utakuja kunufaika, utakuja kujua vitu vingi hata kama kusoma hujui. Lakini hata ukikaa pia utakuwa unapata moyo wa kujiendeleza na kutafuta mtu akufundishe japo kidogo kidogo, akuanzishe mwanzo uweze kujua zile herufi mpaka uweze kusoma Qur'an taratibu, kwa sababu utakuwa una hamu ya wewe mwenyewe kujua. Sasa Lakini tunachokusudia sisi, hatuwafukuzi watu misikitini kwa sababu eti kwa sababu haji darasani. Hapana, hatufanyi hivyo. Au eti kwa sababu haji darasani kila siku. La, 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 hatufanyi, si kwa wanaume au kwa kina mama. Lakini wewe mwenyewe Muislamu jitahidi, panga muda wako, uelewe kwamba katika mambo unayotakana kuyajua ujue jinsi, kwa sababu unajua maisha yetu sisi yanaendeshwa na dini. Maisha yetu sisi katika jamii zetu, yaani sisemi sisi kwa sisi Waislamu tu, la, hata kwa wasio kwa Waislamu, kwa sababu nchi hii ina watu wana dini. Yaani kuna Waislamu, kuna watu wanaamini mila zingine huko, na Ukristo, Uyahudi, nani. Kwa inaendeshwa na dini. Maisha yetu yanaendeshwa hivyo. Kwa hiyo lazima ujue katika dini yako sasa unaendaendaje. Ukiwa sokoni unaendaendaje? Ukiwa na familia unaendaendaje? Matokeo yake sasa unakuta mtu kashatoa talaka tatu. Na hiyo imekuwa kisanga kikubwa hapo. Sheikh Abu Huzaima, kisanga kikubwa leo hii. Kisanga kikubwa. Mtu ashamaliza talaka tatu. Alafu sasa anahangaika. Sheikh, salamu alaykum. Salaam. Sheikh, nimeacha mke wangu talaka tatu. Lakini ile ya tatu wakati naitoa, yani kama nilikuwa na hasira hivi. Yani anatafuta namna moja ibatilike hapa. Atafuta upenyo, yani abatilishe moja. Sasa jamaa, tusome. Basi angalau haya mambo ya muhimu katika maisha yetu. Nadhani nimeenda panatosha sasa. Nashukuru wana Kitangali kwa uhudhuriaji wenu ambao kwa kweli ni umenipa faraja ya kuweza kurudi mara ya pili. Kwa hiyo alhamdulillah tumefurahi na mapokezi mazuri na Kitangali pazuri. Alhamdulillah pazuri. Nilikuwa napata story na wazee wa hapa kuhusu Kitangali na nini. Basi nimefurahi, nikaambiwa asi ya mji hauko hapa ulikuwa kule ukahamishwa huku. Kwa hiyo alhamdulillah nimefurahi. Kwa hiyo inshallah tutembeleane katika mapenzi makubwa ni kutembeleana, na kujuliana hali na kufurahi kama hivi. Nimefurahi sana kukuta ndugu zetu katika sunna, Uislamu kwa ujumla wa Kitangali, na wametupokea, jambo zuri kabisa, natupa faraja tuweze kurudi siku nyingine. Namshukuru Sheikh Khuzaima, Sheikh Siminda pia kwa juhudi yao. Shukrani. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.